Mtazamaji wa EmaTech Technology, kama nilivyokuahidi, itakuwa na video nyingine ambayo itakuja kutufundisha namna ya kuweza kufungua account kwa kutumia simu yako ya mkononi. Na hapa tutakuwa tuna simu yetu ambayo tunaitumia ni Android, ambayo tunahitaji tuweze kutumia kwa ajili ya kufungua YouTube channel. Cha kwanza kabisa, hakikisha unatumia Google account au Google Chrome katika akaunti yako ya simu, na hiyo ndio utakayoenda kuitumia kutengenezea chaneli yako. Kumbuka, unapokuwa umetengeneza Google email account huwa inatumia majina yako halisi. Kwa hiyo yale majina pia una uwezo wa kuyatumia katika kutengenezea YouTube account, na vile vile unaweza usiyatumie kwa sababu yanakuwa una uwezo wa kuyabadilisha. Kwa sisi leo nitaenda kuyatumia majina yangu, naitwa Reginald Robert, ambaye nataka sasa niweze kuyatumia majina hayo kwa ajili ya kutengeneza YouTube account yangu. Hatua ya kwanza nitaenda kubonyeza Chrome katika simu yangu. Kwa hiyo nitakuonyesha Chrome yenyewe ni hii hapa, nitaenda kuibonyeza. Baada ya kuibonyeza itafunguka namna hii. Imenileta katika ukurasa wangu wa kawaida kabisa katika Google. Ukiangalia hapa juu maandishi makubwa yameandika Google. Kwa hiyo nitakuja kubonyeza katika sehemu iliyoandikwa YouTube. Katika sehemu iliyoandikwa YouTube ni hii, nitaibonyeza hapo. Alafu baada ya kuibonyeza namna hiyo itakuwa imefunguka hivi. Utasubiri kwa sekunde kadhaa, YouTube account, YouTube channel zitakuwa zinafunguka katika ukurasa wetu huu. Ukiangalia hapo utaona ni channel za watu wengine tu nyingi nyingi sana. Sasa mimi ukiangalia katika upande wa juu juu kabisa hapa utaona kumeandikwa herufi R. Nitazungushia hivi kidogo, nadhani utakuwa unaona kumewekwa herufi R. Ile herufi R ndio nitakayoenda kuibonyeza na kukuonyesha nini ambacho kiko katika maeneo hayo. Kwa hiyo nitabonyeza herufi R, ndio hii hapa. Kiangalia sasa imeniletea maandishi ambayo yanaonekana kwamba your channel. Nitazoom kidogo ili uweze kuona. Imeandika your channel, imeandika purchase and rewards, vitu vingi sana. Sasa mimi nitakuja katika sehemu ambayo imeandikwa your channel, nitabonyeza hapo. Kishabonyeza hapo itanileta moja kwa moja kwenye ukurasa kwamba Reginald Robert, ndio email yangu pia inaitwa Reginald Robert. Kwa hiyo itaniandikia upload video, videos, ukija hamna kwa sababu hatuja upload, ukija playlist hamna, channel hamna, ukija about sijajaza chochote. Na hii ni email ambayo ilikuwepo muda mrefu sana, ilikuwepo tangia mwezi wa 8 tarehe 7 2019. Kwa hiyo nataka niifungue iwe channel ambayo nitaanza kuitumia. Kwa hiyo ukija hapa katika customize channel katika simu yako itakuleta katika upande huu hapa wa YouTube Studio. Kwa hiyo hakikisha pia utakuwa na program ambayo inaitwa YouTube Studio. YouTube Studio itafunguka kama hivyo, ni sekunde kama 8 hivi mpaka 10, itategemeana na spidi ya internet yako. Baada ya hapo itakuandikia continue. Kwa hiyo itatuletea continue na sisi tuta close hizi notifications zinatuonyesha jinsi gani ya kuweza kubadilisha simu yetu. Sasa ukiangalia hata kule katika ukurasa wetu wa ambao tulitumia kompyuta ilionyesha hivi vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo leo tutakuja hapa katika branding, utaona vitu hivyo hapo. Tutakuja hapa katika basic, tunataka tubadilishe hili jina. Kwa hiyo hili jina una uwezo wa kulibadilisha muda wowote. Ukibonyeza katika kalamu itakuleta katika maeneo haya ambapo sasa hapa una uwezo wa kuandika jina lolote ambalo unalitaka. Sasa mimi sitaweza kubadilisha kwa sababu ninahitaji nitumie Reginald Robert. Kwa hiyo nitaacha jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo nitakuja hapa. Baada ya hapo, kwa sababu sijabadilisha chochote, kwa hiyo itabaki vile vile. Inabidi basi ni rudi nyuma, ni cancel, kwa sababu sijabadilisha kitu chochote. Kwa hiyo chaneli yangu itakuwa inatumia jina langu lile lile, lakini ukiangalia hapa link tayari hii hapa imekwisha tengenezwa. Ukiangalia link hii hapa, kwa hiyo Nadhani ukiangalia ndo link ya YouTube yako. Kwa hiyo baada ya hapo nitarudi hivi, nitakuja kuiangalia hapa. Nikija katika branding na vitu vingine, layout ni katika ukurasa vile vitu ambavyo nilikuwa nimevieleza. Kwa hiyo una uwezo wa kuvifanya pia katika kuvicustomize katika simu yako hapa hapa, ni uwezo ule ule tu. Sema hii inakuwa ndogo kwa sababu ni simu na ile ilikuwa ni kubwa kwa sababu ni kompyuta. Kwa hiyo tutarudi tufungue akaunti yetu ya pili. Hii ni ya kwetu ya kwanza ambayo inaitwa Reginald Robert. Kwa hiyo nitaenda kukuonyesha jinsi ya kufungua akaunti ya pili. Tutatoka YouTube Studio, tutarudi katika ukurasa wetu wa Chrome, tutabonyeza, itatuleta katika ukurasa wetu wa YouTube yetu. Tutarudi nyuma kidogo, tutarudi nyuma ili turudishe kule ilipokuwa. Kwa hiyo hapa ni sawa umeingia kwenye YouTube. Katika kufungua YouTube ya pili sasa na ya tatu na ya nne utafuata hatua hizi hizi, kwamba utafungua Chrome yako. Baada ya kuifungua utakuja katika hatua ya pili ni kubonyeza YouTube, au kama hauna utabidi uisearch, uandike www.youtube.com katika Google search pale, itafunguka, utaiona, itakuja, utaibonyeza, itakuja kiasi hiki hapa. Alafu utakuja katika sehemu ambayo inaonyesha R ambayo ni Reginald Robert, utaibonyeza pale kwenye R. Alafu baada ya hapo utaangalia kitu ambacho kinaitwa setting. Kwa utashuka katika setting. Ukiangalia hapa setting yetu inaonekana ni hii hapa. Kwa hiyo tutaibonyeza hapo katika setting yetu. Utabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo itakuletea yale maneno matatu. Neno la kwanza ni kale ambalo lilikuwa linasema create a new channel ambayo ni hapa katikati. Ya pili, sisi tutataka tufungue channel mpya. Kwa hiyo tutabonyeza hapo create new channel. Kwa hiyo tutakuja tutabonyeza create new channel. Baada ya kubonyeza create new channel itatuletea tuandike jina letu la channel. Sasa kuandika jina letu la channel, channel hii ninaweza nikaiita tuiite labda sports, kwa sababu itakuwa ni sports, michezo, au tuite habari za michezo, michezo na burudani. Anyway, tuite michezo na burudani, michezo na burudani. Kwa hiyo hapo itakuwa tayari. Utaweka I understand hapo, utaweka tiki kwenye kiboksi hiki cha pili hapa, na kushaka tiki tu itakuletea alama ya kijani ya blue ambayo itakuonyesha sasa uhitajike ku create. Kwa ukibonyeza tu create itafunguka. Utaisubiri kwa sekunde moja, itafunguka katika ukurasa wa YouTube. Naingiza password zangu, itakuwa imefunguka kama hivyo namna hiyo. Zoezi letu la pili la kufungua channel namba 2 tayari litakuwa limekamilika, kwa sababu michezo na burudani tayari litakuwa imejitengeneza. Kuibadilisha ni kama kawaida, unakuja customize. Unakuja customize. Customize nimekuonyesha ni hii hapa. Hii ndio inaitwa customize. Ndio utakuwa unaibonyeza hii hapo, kwamba ukiibonyeza hiyo sasa inakuleta moja kwa moja katika YouTube Studio. Katika YouTube Studio simu yangu kidogo ina password nyingi, kwa hiyo nimebidi nitumie simu yangu ili kuweka uhalisia zaidi, ili muweze kufahamu ni jinsi gani ambavyo inakuwa. Kwa hiyo hapa utakuja imeshafunguka kwenye YouTube Studio. Kwa hiyo ukija customize channel, ukibonyeza hapa inakupeleka kwenye customize channel, ambapo sasa utaingia ili uweze kubadilisha channel yako sasa, muonekano na vitu vingine ambavyo unahitaji uweze kuvibadilisha pale kwa kutumia customize channel. Sekunde kama 6 hivi. Hapa network kidogo unasumbua, ila tayari. Kwa ukisha kuja hapa inakuandikia continue, kwa sababu tunaendelea.
Una close. Hizi ni za kukuonyesha jinsi gani unaweza kuseti channel yako ikawa na ya muonekano wa channel. Tunakuja, kuna vitu vingi sana vya kufanya katika YouTube channel. Kwa hiyo hapa tunakuja katika sehemu hii ambayo inatuleta sasa kublandi kwenye basic information. Unaweza ukabadilisha jina hapa, ukaandika description hapa. Ukaandika description katika maeneo haya, ukaandika description maneno yako yote unayotaka. Alafu ukiangalia hapa link yako tayari imeshatengenezwa ya channel namba 2. Kwa hiyo hii itakuwa ni channel namba 2. Namba 2. Hii ni channel namba 2. Kwa hiyo tumeitengeneza hivyo. Kwa hiyo hapa utakuwa tayari umekwisha kutengeneza channel zako mbili za YouTube. Kwa hiyo utarudi huku mwanzo, utatoka katika YouTube Studio. Tunatoka kabisa kwa sababu tayari inaonekana iko hapa. YouTube Studio switch account. Ukija kwenye switch account utaona channel zako zote mbili. Ukibonyeza hapa juu kuna hii hapa ya kwanza Legnard Robert zilizoko juu hapo, na ya pili ni hiyo michezo na burudani. Zote no subscribe, no subscribe. Kwa hiyo hapa tayari tumekwisha kutengeneza channel ya pili. Kwa hiyo na ya tatu pia unaweza ukaenda hivyo hivyo. Ukishafika hapo unakuja unatoka hapo, unatoka. Kwa una uwezo wa kuongeza channel ya tatu. Channel ya tatu pia unaweza ukaongeza, ukaja hapa setting kama kawaida, ukaja hapa create add or manage your channel. Sasa sisi tunakuja add. Ukienda kwenye add, na maana channel ya tatu na ya nne watakuwa wanakuandikia add or manage. Kwa ukibonyeza add utaenda itakuonyesha add or manage, unabonyeza kipengele cha manage au add, unaongeza channel yako nyingine. Kwa hiyo hivi ndivyo utakuwa unatumia simu yako ya mkononi ya Android, ambayo hii itakuwa inakusaidia kuweza kufungua channel za YouTube. YouTube Studio ambayo nilikuwa nakwambia unahitaji uwe nayo mtazamaji, itakuwa ni hii hapa. YouTube Studio inapatikana Play Store. Ukienda katika Play Store, ukisearch YouTube Studio unaipata. Ukienda katika Play Store, ukisearch YouTube Studio unaipata Play Store kama hii hapa. Kwa hiyo hapo ndipo utakuwa unakuta vitu vingi sana viko katika maeneo hayo. Na sasa nikwambie, endelea kubaki pamoja na sisi EmaTech, na utajifunza vitu vingi sana kutoka kufahamu jinsi ya kutengeneza YouTube channel hapa hapa kupitia Ema Technology na settings zake zote. Kama una swali au unahitaji kujua jinsi ya kutengeneza bana zako, thumbnail pamoja na ile picha jinsi gani utaiweka, unaweza ukanicheki kupitia namba hizo zinazoonekana hapo, na nitakuelekeza jinsi ya kufanya, na kama vile utashindwa basi utachangia pesa kidogo ambayo nita uwezo wa kukutengenezea bana kuhusiana na channel yako inahusiana na nini, na nikakutumia kwa kutumia WhatsApp ikiwa na quality ya kutosha, na wewe ukabaki kwa upload tu. Asante, tukutane katika kipindi kinachokuwa kinafuata. Nikuage nikwambie bye bye.